Kama ulivyosema Mheshimiwa Hamza Hassan Juma, na baada ya hapo atafuata Mheshimiwa Juma Ali Khatib.
Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nakushukuru kuweza kunipa nafasi hii, lakini vile vile tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha hapa leo tukiwa wazima wenye afya njema. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi kwanza nataka nianze kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais kwa kuweza kutuwasilishia hotuba hii ambayo anaiwakilisha nyumba kubwa, nyumba takatifu, nyumba ambayo haina doa. Wazanzibari wote na Watanzania na dunia kwa jumla, kila mmoja anajua nyumba yetu iko safi, iko salama, haina matatizo. Kwa hiyo namwombea kila la kheri Mheshimiwa Waziri katika majukumu yake, na Mwenyezi Mungu amjalie salama ili kuweza kuhitimisha hii ngwe ambayo Mheshimiwa Rais anamalizia muda wake. Lakini vile vile na yeye pia Mheshimiwa Waziri namwombea dua kila la kheri, Mwenyezi Mungu amjalie makubwa zaidi ili kuhakikisha kwamba tunaendeleza vijana wetu katika kuhakikisha tunasimamia ilani ya uchaguzi ya chama chetu cha Mapinduzi. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya hayo, kwanza nataka nianze jimboni, naanza nyumbani. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mara nyingine tena nataka niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa sababu sasa hivi hii bajeti hii ni bajeti ambayo tunayokwenda kwenye uchaguzi, na kuna watu wengi ambao wanajiuliza Mheshimiwa Rais ametufanyia nini. Jana Mheshimiwa Nadiri ameeleza alofanyia jimboni kwake, lakini vile vile na mimi sina budi kueleza yale Mheshimiwa Rais aloweza kutufanyia ndani ya jimbo letu la Shauri Moyo. Mheshimiwa Naibu Spika, tulikuwa tuna kadhia kubwa sana ya mafuriko katika jimbo letu, na ilikuwa kila inaponyesha mvua za masika au mvua kubwa, basi masheha wangu hasa sheha wa Shauri Moyo na sheha wa Kwa Mtipura walikuwa simu mkononi, wananchi wanakwenda bwebwe, mheshimiwa wetu yuko wapi? Tunazama. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nimepiga kelele hapa ndani ya miaka mitano hii ya mwisho mwisho ambayo Mheshimiwa Dr. Shein ambaye alikuja ndani ya jimbo letu wakati wa kampeni na tulimuomba tusaidie kutujengea ule mtaro. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametujengea mtaro ule. Sasa hivi wenzangu wanapiga kelele mafuriko, lakini mimi nimenyamaza kimya ndani ya jimbo langu kwa sababu mtaro alotujengea Dr. Shein kwa kweli sasa hivi imekuwa ni faraja kubwa na ni moja katika utekelezaji wa ilani, lakini vile vile katika programu ya kuondoa umaskini Zanzibar. Nashukuru sana, mvua kubwa zimepita, lakini mtaro ule kwa kweli umeweza kutusaidia sana. Lakini vile vile hospitali yetu ya jimbo la Kwa Mtipura, Mheshimiwa Rais tulimuomba, tulikuwa tumekwama katika ile gorofa ya mwisho kule ya pili, ametusaidia na sasa hivi hospitali yetu inatumika vizuri. Lakini vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa maji tunamshukuru sana. Hayo matenki ya maji ya Saateni yamo ndani ya jimbo langu. Nashukuru sasa hivi pamoja kwamba miundombinu ya kuwapelekea watu ndani ya maeneo yao hayajakamilika vizuri, lakini kwa asilimia kubwa sasa hivi maji tunayapata. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamwombea kila la kheri Dr. Shein amalize muda wake kwa salama na amani. Isipokuwa tu kuna jambo moja ambalo lilikuwa bado halijakamilika katika zile ahadi zake katika jimbo langu, ni barabara ya Mboriborini au maarufu inaitwa barabara ya kwa Basi Huseni Mboriborini mpaka Daraja Bovu. Kwa hiyo tunajua na Mheshimiwa Rais alikwisha kutoa maelekezo kwa waheshimiwa mawaziri wake, Mheshimiwa Waziri wa Mawasiliano na vile vile Mheshimiwa Waziri wa Tawala za Mikoa, na ninaamini suala hili wanaendelea kulishughulikia, na ninaamini wananchi wangu wangeweza kutumia barabara hili katika kiwango cha lami, lakini kutokana na changamoto ya hii corona, mapato ya serikali kidogo yameanza kusuasua. Kwa hiyo tutegemee, naamini Mheshimiwa Rais wakati wa kampeni wa kumnadia mgombea ambaye atamkabidhi kijiti, naamini na ile ahadi yake Ataweza kumkabidhi ili kuhakikisha kwamba wananchi wa jimbo la Shauri Moyo barabara yetu ya Mboriborini iweze kujengwa katika kiwango cha lami. Kwa nawaomba wananchi wangu waweze kuvuta subira, na naamini manake katika tulioyaomba 85% tumeyapata, bado 15%. Watu waamini, tunaamini serikali yetu itaweza kuja kukamilisha hayo ambayo yaliyobakia. Mheshimiwa Naibu Spika, tatizo letu muda wetu mdogo, na ilikuwa hii wizara hii ilikuwa tuipe heshima ya aina yake, lakini vile vile na leo ni siku ya Ijumaa. Kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, kuna rafiki yangu mmoja sasa hivi kishakuwa rafiki yangu, kuna mbunge mmoja kule anaitwa Mheshimiwa Bwege. Siku ile sikumuita Mheshimiwa Bwege, nilimuita Bwege, lakini leo namuita Mheshimiwa Bwege. Kwa sababu gani? Alinipigia simu, namba yangu sijui aliipata vipi. Alinipigia simu akaniambia mimi ndo Mheshimiwa Bwege. Mimi niliona kama mtu ananitania. Akaniambia mimi ndo Mheshimiwa Bwege, namba yangu hii hapa. Kwa kweli nasikitika sana yale niliyoyasema bungeni, lakini kwa kweli tumepata taarifa kwamba Zanzibar, serikali ya Zanzibar imefanya mambo mengi mazuri, na ameniahidi kwamba siku atakayokuja Zanzibar atakuja ili sasa nimtembeze nikamuonyeshe katika yale maeneo ambayo tumefanya maendeleo. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niseme kwamba wale ambao walikuwa na dhihaki maendeleo ya Zanzibar wakipata darsa wanaamini. Kwa hiyo naamini na nafikiri elimu hii tuendelee kuitoa kwa wengine. Sasa nakuja katika utekelezaji. Mheshimiwa Naibu Spika, katika jambo moja ambalo Mheshimiwa Rais amefanikiwa kwa 100% kuhakikisha anasimamia amani na utulivu Zanzibar. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha Dr. Shein mwanzo mwanzo alianza kumtikisha vurugu, sijui uamsho nini na nini, lakini taukia walipowekwa, walipotiwa adabu, mpaka leo kimya, anamaliza muda wake Mheshimiwa Rais, hakuna unomsikia mtu ananyukuliwa, anachokonolewa, yani sasa hivi tunakwenda katika maeneo yetu tunaishi kwa salama na amani. Huwezi ukamjua yupi mpinzani, huwezi ukamjua yupi dini gani. Tunaishi katika amani na utulivu. Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia kheri katika kumalizia muda wake Dr. Shein. Lakini la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, jambo jingine kubwa alilofanya kuongeza mapato maradufu ya Zanzibar. Mheshimiwa Naibu Spika, kama tunavyoona kwamba hata bajeti yetu ukiangalia katika nchi ambazo uchumi wake ulikuwa unakuwa kwa kasi nzuri katika nchi za Kiafrika ni Zanzibar. Lakini sasa hivi kwa bahati mbaya haya maradhi ya korona yamekuja kuingilia kati, lakini tunaamini Mwenyezi Mungu ataweza kutusaidia ili janga hili liondoke, ili uchumi wetu uendelee kuwa imara. Lakini jengine, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Rais wetu ameibadilisha taswira ya mji wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa hivi ukipita Michenzani, pamoja kwamba yale majengo hayajakamilika, lakini unaweza ukajikuta kama uko katika mji wa Seattle kule Marekani. Mji tayari umeshaanza kupendeza, majengo yanajengwa, tunategemea tutakuwa na shopping mall. Zanzibar hapa kuna watu wenye pesa zao walikuwa wakitaka kufanya shopping wanakwenda zao Tanzania bara. Zanzibar tulikuwa hatuna mall za kisasa ambazo tunaweza tukaweka biashara, watu aina zote wakaja wakaweza kufanya shopping. Sasa hivi kwa kweli tunashukuru mall zinaendelea, lakini vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Rais wetu ameendeleza ile lengo la mapinduzi ya Zanzibar ambalo alianzisha Mzee Karume, kujenga majengo ya kisasa. Mwanzo tulikuwa kuna mradi tunaita Ng'ambo Tuitakayo, lakini sasa hivi tunaita mradi wa nyumba za Kwahani. Kwa kweli tulikuwa watu walikuwa wanaona masihara, hata wale waliotaka kuvunjiwa nyumba zao walikuwa wengine walikuwa wanagoma, lakini sasa hivi ukipita Kwahani nyumba hazijamalizika, lakini mandhari tayari imeshaanza kubadilika. Na ya pale alikuwa anaanzia, akishamaliza pale alikuwa anakuja Chumbuni, anakuja Shauri Moyo na maeneo mengine. Kwa hiyo tutegemee na maeneo mengine miji itaweza kuimarika. Mheshimiwa Naibu Spika, sio hilo tu, lakini vile vile ameanza mradi wa kuziendeleza nyumba ambazo ziliachwa na muasisi wetu Mzee Karume, nyumba za Michenzani, ukarabati umeanza. Ukiangalia Kengeja pale, Mheshimiwa Naibu Spika, kamati yangu tuliwahi kwenda, nyumba zilikuwa zimeshaanza kuoza, makaro yamejaa uchafu mtupu, lakini sasa hivi tunashukuru meneja wa shirika la nyumba ameanza kusimamia ukarabati nyumba zile, na zoezi hilo linaendelea. Kwa hiyo kitu ambacho tuna
Mheshimiwa, muda.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli rais tunamdhulumu. Mambo mengi aliyoyafanya, lakini muda ndio huo mdogo. Kwa hiyo mimi nataka tu nimalizie mambo mengi ambayo aliyoyafanya, labda nitaje moja moja tu ili nimalize huo muda wangu uliomaliza. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara ya mkoa wa Kaskazini, moja katika kielelezo ambayo Dr. Shein ameondoka ataacha historia. Barabara ya Ole Kengeja, Dr. Shein ataondoka ameacha historia. Lakini vile vile mradi mkubwa wa maji, Dr. Shein anaondoka ataacha historia. Kutununulia meli mbili mpya, vile vile Dr. Shein anaondoka lakini anaacha alama. Lakini vile vile kutuanzishia mradi wa mafuta na gesi Zanzibar. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili lilizungumzwa tangu baada ya mapinduzi. Dr. Shein ndo amekuja kufungua milango. Tunategemea atakayekuja atakuja kuendeleza nyayo hizi ili kuhakikisha kwamba anaendeleza nyayo salama. La mwisho kabisa, Mheshimiwa Naibu Spika, wewe mwenyewe ulikuwa ndo mgeni rasmi ulipokwenda Kigunda kwenda kuzindua ujenzi wa kiwanja kidogo cha ndege cha Kigunda. Mheshimiwa Naibu Spika, kama ingelikuwa hili sokomoko, naamini Dr. Shein kabla ya kuondoka madarakani, mradi ule wa kiwanja kidogo cha ndege cha Nungwe ambacho kingeliweza kufungua utalii zaidi katika maeneo yale, lakini vile vile kuhakikisha usalama wa wasafiri wetu wa baharini wakati inapotokea dharura. Kwa kweli mradi ule kwa kweli utakuwa umekwama kidogo kutokana na haya matatizo, lakini naamini hali ikitengamaa kidogo tu mradi ule utaendelezwa na Dr. Shein atakuwa ameweka alama nyingine ya kuanzisha kiwanja chengine mbadala baada ya kiwanja cha ndege cha Zambia. Baada ya hayo machache, Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru na naunga mkono hoja ya hotuba hii ya Mheshimiwa Waziri na namtakia kila la kheri, yajayo yanafurahisha. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa Hamza. Mchangiaji anayefuata Mheshimiwa Juma Ali Khatib.
Ni OTV Online. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.